Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Sativa huyu ni kada kutoka katika chama cha demokrasia na maendeleo, yaani Chadema. Sativa ameweza kushangazwa na kitendo cha waigizaji na pamoja na wasanii wa Bongo Flava kutangaza hadharani kwamba wamehamia katika chama cha CCM kutoka katika chama cha Chadema. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo katika press conference ni Stamina, lakini kwa upande wa waigizaji ni Shamsa Ford pamoja na Jimmy Mafuru na JB. Nataka nikusomee kile ambacho Sativa ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Sativa alianza kuandika hivi: wakoloni weusi wanahangaika sana. Huyu Stamina ndio najua leo kama alikuwa Chadema. Nimepita peji yake sijaona hata posti moja ya kuhusu Chadema. Hawa vibaka wengine hata sijajisumbua kwenda kwenye peji zao kuangalia kama walikuwa Chadema. Mimi nachojua wasanii wote nchi hii ni CCM isipokuwa Nay wa Mitego tu ambaye ni Chadema, na hata kwenye uchaguzi wa Chadema mwaka 2025 alitoa msimamo wake au wa kumuunga mkono Lissu kama mwanachama wa Chadema. Sasa hizi kenge zingine hizi ambazo hata tumezisahau kama zinafanya usanii, nazo leo zinaita press kuonesha kumuunga mkono juhudi za kishenzi. Wasanii Tanzania ni kundi, ametukana kidogo lakini pia wasema hawa ni wasanii, ni watu ambao wanaweza kuuza mpaka roho wakiona pesa. Huu ndio mwaka wasanii watatumika kama, ametukana siwezi kusoma, watazururishwa nchi nzima, watapiga pesa, ila baada ya hapo watakuwa na miaka 4 ya kulia na kusaga meno, na sisi tutakuwepo kushuhudia pamoja. Mtoto wako akisema anataka kuwa msanii, mnyime chakula, nafunga omba omba omba, aha, omba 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 au wa baadaye. Hayo ni maneno ambayo Sativa ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba wasanii ashangazwa na kitendo cha wasanii kuweza kujitokeza hadharani na kusema wanahama kutoka katika chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM. Anashangazwa kwani kadi walichukua lini na wanachama walikuwa na wanachama toka lini? Nataka nikusomee kile ambacho watu wametoa katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Ochi Ochu, anasema ukiwasikiliza tu unahisi ni matapeli, macho kala wedi. Lakini Eliud anasema wasanii vioo vya jamii, hawa ndio watu ambao walipaswa kwa kiasi kikubwa kutumia majina na sauti zao kusambaza meseji za uzalendo kona zote za taifa ili kuweza kuchochea juhudi za mabadiliko, ila wao wamechagua kuwa machawa waliokosa utu na kujali na kujawa na upumbavu. Pastor Joshua anasema mtoto wako akisema anataka kuwa msanii mnyime chakula, unafuga omba omba baadaye. Lakini Niki anasema mbona umemsahau Roma Mkatoliki, Nikki Mbishi na wengine hip hop wengi tu ni Chadema. Bugazila anasema wameonyesha kadi za chama cha Chadema na Maendeleo pia wakati wao Chadema wanapiga kelele kuhusu ishu za chama hawajawahi kuonekana. Roma kuna ngoma alisema yeye sio CCM wala Chadema. Kwa hiyo Bongo msanii ambaye yupo Chadema ni Nay tu. Winfred anasema mbona hata sijawahi kusikia wakiongea kuhusu hata kutekwa kwa watu hawa, hawa ni njaa inawasumbua. Bernard Msasu anasema ila tusiwalaumu sana make jana au juzi nilisikia jamaa anawaomba wasanii warudishe pesa walizokopeshwa. Yawezekana na hawa wamekopeshwa wanaogopa kuja kutajwa hadharani kama jamaa alivyoahidi. Official Gayz anasema wote hawa sijawahi kuona kwenye matukio yoyote yale ya Chadema.
Kazi ngumu anasema hakuna mtu ameonja mabaya ya ulimwengu huku kama wewe, hivyo basi coward akaweka mabano definition, wamejaa Tanganyika, jina lao walilolipa ni chawa. Kibosho anasema njaa hizi. Salim anasema kumbe walikuwa wapinzani. Smart Trade anasema Stamina kazi ngumu sana. Andrew Julius anasema hakuna msanii wa Chadema aisee. Roma mwenyewe sio Chadema wala si, nanyi sio Chadema, ni aina ni ana harakati hawa ni harakati hawana kadi ya chama. Otu anasema wahuni ni wengi kwanza sisi hawa hatuwataki na wao wenye njaa na posho. Kalima anasema true. Baba Walda anasema ametukana, siwezi kusoma. Justin anasema na kuelewa sana. Demi anasema mwambie Roma amuonye mwanaye anatuaibisha. Saldi anasema wamekosa tu ubunifu, wangetimiza hiyo nafasi kama sehemu ya fursa. Pande zote mbili wangegeuka kujadili namna bora ya kutengeneza pesa, kisha watoe na kitu. Sasa wanaungana au wanapotosha ili kupungua. Mtoto Maria anasema mafufu jamaa. Jamaa mweusi anasema siku moja kabla ya kwenda kwenye kamera alipigiwa simu kutoka makao makuu ili alipie kadi yake, na aliwaahidi angelipia Ijumaa ambayo ndiyo ilitumia kwenda kwenye press conference kuwajibu kuwa au anawatukana mama. Lakini iko wazi, anasema huyu kichwa, akaweka emoji hapo ya mkate. Ishmael anasema huyu hapa nyimbo zake atakuwa anajisikiliza mwenyewe. Bila shaka amemsema hapo Stamina. Dadi anasema kwanza cha kunifurahisha hapo sijaona media kubwa yeyote, so hii kwangu haina maana. Walikuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Wamejitambua kuwa mwanzo hakuna hakuwaita, ila hawana umuhimu wanaoona watoe, waache watoe au kwa jina la Yesu. Lakini Emmanuel Ndalo anasema vichwa vyao boksi dunia ya leo, unadanganya nani? Vyombo vya habari si wangehoji walijiunga lini na Chadema, kadi zao waoneshe njia ya uongo ni fupi. John Swai anasema sio tu ombaomba, ametukana, siwezi kusoma. Max Miller anasema hivi wewe ulikuwa unajulikana kweli kama ni Chadema kabla ya ushenzi uliofanyia? Samuel anasema ametukana, siwezi kusoma. Call me anasema nikionaga mambo kama hizi ndio maana huwa sishangai kwa nini wasanii Afrika, wasanii, askari na wanasiasa hawataki watoto wao kufuata nyayo zao. Edo anasema matapeli hawa yanajifanya hivi ili yasilipishwe fedha walizokopeshwa. Bojo anasema mtoto wao akitaka kuwa msanii amnyime chakula. Hayo ni maoni baadhi waliotoka katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho ambalo Sativa ameweza kuliposti katika mtandao wa Twitter. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya siasa. Bye bye.